Amen. Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Mungu awabariki watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Napenda tushiriki neno la Mungu kwa uchache kidogo, lakini litakuwa ni baraka kwetu. Mungu awabariki kwa kuwa mnaendelea kunifuatilia. Sasa leo naenda kujifunza neno la Mungu ambalo watafutaji, kila mtu anahitaji baraka. Amen. Yaani kila mtu anahitaji baraka. Mimi nahitaji kubarikiwa, wewe mwenyewe unahitaji baraka. Yaani hamna mtu ambaye anapenda laana kiufupi yani. Kila mtu anatamani abarikiwe. Kila mtu anatamani kuwa nacho. Kila mtu anatamani kumgawia mwingine. Kila mtu anatamani kuzidishiwa. Kila mtu anatamani kutendewa zaidi. Kila mtu anatamani kuwa na vingi na sio vichache. Kwa hiyo hivyo kuwa na vingi, kuwa na vichache ni maisha tu ya kawaida, lakini kuna kitu ambacho ni cha tofauti sana ambacho hichi wengi hawajajua, wengi hawajafahamu. Unajua kuna utofauti kati ya baraka na utajiri. Umeelewa? Yaani unaweza ukawa tajiri lakini ukawa na baraka. Unaelewa? Unaweza ukawa uko tajiri sana sana lakini haujabarikiwa bado. Unaweza ukasema jamaa vipi? Ndivyo ilivyo, yani unaweza ukawa tajiri na ukawa haujabarikiwa. Inakuwa sio baraka. Inakuwa sio baraka. Unajua utajiri ni ile hali ya mtu kama mtu kupambana. Yaani utajiri ni hali ya mtu mwenyewe kupambana, kuhangaika kwa njia yoyote ile, imradi afanikiwe, ili mradi atoboe. Yaani haijalishi anatumia njia nzuri, njia mbaya, njia halali, njia haramu, imradi anataka atoboe tu kwenye maisha yake. Umeelewa? Unakuta mtu amefanyaje? Amefanikiwa, amemiliki. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kutajirika, mtu tajiri na mtu ambaye amebarikiwa. Kuna tofauti mkubwa sana. Ukisoma neno la Mungu unakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Yakobo alipotoka kwa baba yake na mama yake, kipindi amechukua uzaliwa wa kwanza wa kakake kwa mapatano, kwa makubaliano, na hakulazimishwa Esau kutoa uzaliwa wake wa kwanza, alitoa mwenyewe kwa kupenda kwake kwa sababu ya njaa. Na unapaswa kuangalia wakati mwingine njaa isije kukufanya ukaharibu hatima yako. Yaani usio kafanya mambo kwa hiyo unaharibu hatima yako kwa sababu ya chakula tu, kwa sababu ya njaa tu. Njaa ikikushika najua. Najua njaa ikikushika ni huwa kinatokea. Lakini hiyo isikupe sababu ya wewe kufanya vitu ambavyo vitaharibu hatima yako ya mbeleni. Kwa sababu hatima yako ni bora sana kuliko hiyo njaa ambayo unaipitia kwa siku moja au siku mbili. Kuna wengine watu wameuza hata utu wao kwa sababu ya njaa. Wengine wameuza thamani ya utu wao kwa sababu ya njaa. Wengine wameuza watoto wao kwa sababu ya njaa. Yaani uko tayari kwa watoto wake kafara ili yeye apate maisha mazuri, asiishi maisha ya taabu, asiishi maisha ya shida. Hiyo sio sawa, hiyo haikai sawa, haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Ndio maana nakwambia hiyo hapo inakuwa sio baraka. Huo ni kujipambana mwenyewe, yaani umejihangaisha kwa nguvu zako, umepata kumiliki na kutawala, lakini sio kwa neema ya Mungu na sio kwa baraka ambazo Mungu mwenyewe anaziachilia. Sasa ukimsoma mtumishi wa Mungu alipotoka baba yake kukwepa kuuawa na ndugu yake, kwa sababu jamaa alikuwa amekusudia kumuua ndugu yake kabisa, akaamua kutoroka. Mama akamsakizia kwa mjomba wake Labani huko, akaenda kwa mjomba wake Labani. Alipoenda kule jamaa akapambana yeye, akahangaika na yeye kwa namna ambavyo alikuwa anajua yeye, kwa msaada wa akina ufahamu wake, kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaelewa. Katika kupambana, katika kuhangaika, akaikuta anajitwalia wake wawili kule kule, akajikuta tena anajipatia ng'ombe wa kutosha, yani kondoo, mbuzi wa kutosha, yani mifugo kama yote anaipata, akamzidi hata mjomba wake Labani.
Sio mpaka hapo. Yaani mtumishi alipambana, alihangaika, alikomaa mpaka akamzidi mjomba wake kwa bala utajiri aliokuwa nao. Sio unaelewa? Lakini ukiangalia njia zake ambazo alitumia ni fulani fulani, yani tunasema technique. Alitumia kwa ujanja fulani kupata vile ambavyo alikuwa amepata. Kwa hiyo alipotoka mahali pale, japokuwa alikuwa ashamuomba Mungu kwamba nitakapoenda, utakaponifanikisha, sio elewa, utakaponifanikisha na hapo paendea huko nikivaa nini na nini, nitakapofanikiwa napopaendea, nikirudi nitakutolea fungu la kumi. Kwa hiyo mtumishi alipoenda akapambana, wakati amemaliza mapambano yake anaamua kurudi sasa. Anaamua kurudi wapi? Kwa ndugu zake, kwa babake, kwa mamake, katika mji wao alikozaliwa, anaamua kurudi. Lakini tunaona kwamba akafika mahali, alipofika pale akamuomba Mungu baada ya kujitenganisha na wake zake, wengine wakatangulia na nini, yeye akabaki mahali, akatulia mahali. Alipotulia pale, tunaona kwamba akapambana na malaika. Sio ukasema huyu bwana mdogo anatusomea vitu ambavyo mbona havipo. So yani nikusomee ili kwamba twende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusomee vizuri afu twende sawa. Katika Mwanzo 32 mstari wa 24. Naona sasa hivi Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka. Yakobo akakaa peke yake akashindana naye mtu mmoja huyo mieleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu na paja lake, uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja, akateguka, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Unaelewa? Ukimcheki huyu bwana mkubwa Yakobo alikuwa na mifugo ya kutosha. Tena aligawa, kipia anaenda aligawa mara mbili, aligawa mara mbili. Kuna kundi moja lilienda, la pili likaenda tena. Unaelewa? Alikuwa mifugo ya kutosha. Yaani kama tajiri, alikuwa ni tajiri wa maana sana. Lakini unaona kwamba hapa analilia baraka. Alichukua pigania hapa na huyu mtu mmoja tuliosoma mpaka alfajiri, alichukua anapambania ni baraka. Ndio maana katika kitabu cha Methali anasema baraka ya Mungu hutajirisha. Umeelewa? Yaani ukiwa na baraka ya Mungu, baraka ya Mungu inakutajirisha. Yaani hautahitaji utajiri sehemu nyingine zaidi ya kwenye baraka ya Mungu ambayo inatajirisha. Kwa hiyo ukiwa na baraka ya Mungu umetajirika. Kutoka kwenye baraka ya Mungu unatajirishwa. Sio kama unaeleweka hapo. Kwa hiyo baraka ya Mungu huwa inatajirisha na huwa haichangamani na huzuni, haichangamani na matatizo, haichangamani na mahangaiko. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa anapambana kwa habari ya nini? Kwa habari ya baraka. Anasema kwamba sikuachi. Akamwambia sikuachi. Akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Kwa bwana mkubwa alikuwa amekubali kupambana mpaka asubuhi, mpaka mchana tena, mpaka jioni nyingine tena, mpaka usiku mwingine tena, kwa namna asingeweza kubarikiwa. Kwa sababu alitaka kubarikiwa, akawa tayari kutokumwachia hata iweje. Akasema tutapambana hapa mpaka alfajiri tena, mpaka alfajiri tena, siku hata 20 tutapambana, tuko hapa hapa mpaka utakaponibariki ndipo nakuachia. Kwa tunaona kwamba akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. 28 akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Umeelewa? Kwa baraka tofauti Yaani baraka ya Mungu ni tofauti sana na utajiri ambao unauhangaikia. Kwa utajiri wako wewe umefungwa kwenye baraka. Yaani ukiwa na baraka ya Mungu umetajirika. Tafuta sana kuwa na baraka ya Mungu, usitafute utajiri. Utajiri unapukutika unaisha, lakini baraka ya Mungu haishai. Baraka ya Mungu haishi. Unaweza ukagaia watoto wako na watoto wako na watoto wako na watoto wako, baraka tu peke yake. Na baraka imefungamanishwa na utajiri unaotaka wewe, imefungamanishwa na mafanikio unataka wewe. Baraka ya Mungu imefungamanishwa na chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo tafuta sana baraka ya Mungu kuliko kutafuta utajiri. Utajiri unaweza ukapata muda wote, saa yote, wakati wote, kwa njia yoyote, lakini sio baraka. Baraka Mungu haiji kirahisi. Baraka Mungu sio kama vile utajiri. Utajiri unaweza ukahangaika, ukaenda ukachoma migodini ukapata utajiri chap tu kwa haraka. Lakini baraka ya Mungu ni tofauti sana. Kinapambaniwa, kinatafutwa kwa yeye mwenyewe. Yakobo alitafuta baraka yake kwa Mungu mwenyewe, sio kwa kwenda kwa mjomba wake Labani. Kwa mjomba wake Labani alipata tu tajiri, lakini hakupataga baraka. Unaelewa? Ndio maana nakwambia baraka yako inaweza ikachukua kwa vizazi na vizazi. Sika unaelewa? Yakobo Ibrahim kabla hajafa alimbariki nani? Alimbariki mwanae Isaka. Na Isaka akaja akataka kumbariki Esau. Maana hapa akaambiwa kwamba kanitafutie mawindo mazuri na nini, hapa nitakubariki. Mama yake Yakobo akajua kuna kitu kizuri kinatokea kwa nani? Kwa Esau. Kwa sababu watoto wale walikuwa kuna mmoja anapendwa na baba, kuna mmoja anapendwa na mama. Yakobo alikuwa anapendwa na mama, afu na Esau alikuwa anapendwa na baba. Kwa sababu bwana mkuu alikuwa ni mtu wa mawindo sana. Alikuwa ni mtu wa kutafuta sana vitoweo. Kwa hiyo akawa amependwa sana baba yake kwa sababu ya vitoweo vile ambavyo alikuwa anamletea baba yake. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sasa ye kama ye Isaka akataka kumbariki nani? Esau. Lakini bahati mbaya, si bahati nzuri, tunajua kwamba Yakobo alipaswa kutumikiwa, kwa sababu taifa kubwa itamtumikia mdogo. Kwa hiyo baraka ile ikaenda kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu Yakobo. Ukiangalia hiyo baraka, nikwambia baraka unaweza ukatoa kwa vizazi na vizazi na vizazi. Kama ambavyo yuko laana inaweza ikakaa kwa kizazi na kizazi na kizazi. Hata baraka piko hivyo, sio utajiri. Utajiri, kuna mababu zetu tunapewa stori zao, walikuwa ni wafugaji wa ng'ombe hatari, walikuwa na ng'ombe za kutosha, wakifungulia, yani ni changamoto lisali zima, wanatoka kwenye zizi nusu saa, wanatoka kwenye zizi, sio, unaelewa hapo? Lakini sasa hivi ukiangalia ng'ombe hata moja hawana. Yaani alivyoondoka mwenye ng'ombe na ng'ombe wakaondoka. Alipoondoka mwenye utajiri na alipoondoka mwenye utajiri na utajiri ukaondoka. Sio, unaelewa hapo? Kwa hiyo hawakuachiwa baraka kuendeleza kile kitu ambacho mwenye nacho alipaswa kuwa nacho. Kwa hiyo baraka ile pale, baraka ipoteagi, baraka ichuji. Kuna Isaka alipewa na Ibrahim. Isaka naye akampatia Yakobo. Lakini tunakuja kuona tena neno la Mungu na kwamba Yakobo na yeye akawapatia baraka watoto wake mpaka wajukuu zake, watoto wa Yusufu, Efraim naye alipewa baraka na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo baraka ni kitu ambacho kinaachiliwa na Mungu mwenyewe. Baraka inaachiliwa katikati ya maisha yetu na inapambaniwa. Siko unaelewa? Baraka inapambaniwa, inatafutwa kwa Mungu mwenyewe. Mungu akiachia baraka inaenda kwa vizazi na vizazi na vizazi. Mungu akiachia laana inaenda kwa vizazi na vizazi na vizazi, mpaka ipo mmoja kwa kutengua hilo laana inaweza ikawa baraka tena. Kwa hiyo baraka yako au baraka zako zipo katika kuyashikilia na kuyafanya yale Mungu Na watumishi wake wanaokuambia. Yaani ili ya kwamba uweze kubarikiwa, ili ya kwamba baraka zako ziwe kwenye maisha yako, ili baraka zangu ziwe maisha yangu, kuna namna napaswa kumsikiliza Mungu na watumishi wake wanaoniambia. Si kama unaelewa hapo? Ili ya kwamba mtumishi wa Mungu Yakobo, Esau, ili ya kwamba Esau apate baraka kutoka babake Isaka, ilimlazimu asikilize kile ambacho baba yake anamwambia. Na ili Yakobo ili apokeze baraka za baba yake, ilimpasa Yakobo amsikilize mama yake kile anachomwambia. Kwa ili ya kwamba tupokee baraka, tuwe nazo, ziishi kwenye maisha yetu, ili ziwe katikati ya maisha yetu, lazima tukubali kuyasikiliza yale ambayo watumishi wa Mungu wanatuambia na Mungu mwenyewe anatuambia nini. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anatumia watumishi wake kutuambia sisi namna kuteka baraka kwenye maisha yetu, namna kubarikiwa kwenye maisha yetu, namna kufanikiwa maisha yetu, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinatajirisha, na usahau kwamba Mungu ndiye atupae nguvu za kupata sisi utajiri, si kama leo. Lakini kuna vigezo na masharti vya kupokea hizo baraka, za kupokea utajiri kutoka kwa Mungu, kwa sababu yako mambo ambayo yatakulazimu uyafuate ili ya kwamba ufanikiwe katika yale ambayo unahitaji. Ili ya kwamba nitoboe mahali ambayo nataka kutoboa, lazima nikubali kufuata masharti na vigezo. Ukisikiza mitandao ya kupiga Yas by Yas na nini, Tigo hizo ni Voda, na kuna kwenye matangazo yao wanasema kuna mashindano ya kushinda hiki na hiki na hiki, kushinda gari, si kushinda simu, si kushinda TV, si kushinda nini. Lakini hapa kwamba kuna vigezo na masharti. Magari yapo, TV zipo, si unaelewa, pesa taslim zipo, chochote ambacho akitaza hapa ikipo. Lakini ili uqualify kupokea kile ambacho wanataka wewe upokee, lazima ufuate vigezo na masharti vya wanaokutangazia. Kwa hiyo usipofuata vigezo na masharti vya wanaokutangazia, hauwezi kupata kile ambacho unataka. Hata kama wewe mtumiaji wa hizo mitandao, hata wewe mtumiaji wa miaka 200, hauwezi kupata chochote kama hautafuata vigezo na masharti kwa habari hicho kitu ambacho wanakisema. Kwa hata kwa Mungu pia kwa kirahisi na ni rahisi sana ili kwamba tuweze kubarikiwa, ili kwamba tuweze kuwa vile ambavyo Mungu anataka tuwe, lazima tukubali kuwasikiza watumishi wake, lakini pia lazima tukubali kumsikiza yeye anachosema, kwa sababu kuna nyakati hautaambiwa moja kwa moja, ataambiwa mtumishi cha kukwambia, ila kwamba uweze kufanyaje, uweze kubarikiwa. Sasa unaweza kusema kwamba mbona kama ananipanga tu namna fulani. Hapana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza sasa hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Umesikia? Itakuwa utakaposikia sauti ya nani? Sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Utakapokuwa umesikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, anasema na kutunza. Maana vigezo vingine, na kutunza, kuyafuata maagizo yake yote ni kuagizo leo. Kwa kuna maagizo tunapewa na Bwana, na kutoka kwenye maagizo tunapaswa kuyatunza. Tunapoyatunza ndipo ambapo tunakuja tunapokea, tunakuwa tupo katika asilimia kadhaa za kupokea baraka zetu, za kuwa na vile ambavyo unapaswa kuwa navyo, wa kupokea vile ambavyo unaviomba kila siku. Kwa kuna asilimia kadhaa kwa kuyasikiliza na kwa kuyatunza na kuyafuata, unakuwa umefikia kwenye vigezo fulani. Sasa anasema hivi, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza kwa kuyasikiliza, kwa kuyatunza anayokuagiza maagizo. Tunatunza maagizo yake yeye, anasema nini, anataka nini, tufanye nini, tuache nini, tuishi vipi, tusiishi vipi. Tutakapoyashika na kuyafuata, ndipo anasema kwamba atatutukuza, atakuinua, atakutambulisha, atakuonesha, atakufanya uonekane mahali ambapo hukuwahi kuonekana. Atakutukuza, utapokea vitu ambavyo hukupaswa kupokea. Atakutukuza, atakufanya uwe yule ambaye Mungu amekusudia yeye. Kwa hiyo anasema utakapotunza, atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Atakutukuza kwa mataifa yote ya dunia. Atakutambulisha hata kwa watu ambao hawakutambui au watambui, kama Isaya 55 mstari wa 5. Atakutambulisha kwa watu ambao hawakujui, huwajui, atakutambulisha, atakutukuza. Kwa sababu gani? Umeyashika maagizo ambayo amekuagiza na umeyatunza yale ambayo amekupatia. Asa hivi, na baraka hizi zote zitakujilia. Sio, baraka zinakujilia wewe baada ya wewe kuyashika na kuyatunza, baada ya kuyasikiliza, kuyashika na kuyafanyia kazi, ndipo hizo baraka sasa zinakujilia, zinakufuata. Yaani popote ambapo utakapokuwepo, baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Kwa sababu gani? Una kithibitisho cha kuwa mtu mbarikiwa. Una kitu kinachokusababisha ubarikiwe. Kuna kitu ambacho kinakufanya wewe uwe baraka. Si kama unanielewa? Yaani kuna kisababu kinakufanya wewe ubarikiwe popote ambapo utaenda, iwe kwenye vijijini, iwe mijini, iwe kwenye kazi zako, ofisini, hata mahali ambapo pana ukame kiasi gani, kwa sababu tu wewe hapo umeyashika maagizo yake, umeyatunza maagizo yake, umeisikia sauti yake kwa bidii, atakufanya kuwa baraka, atakufanya baraka ikufuate wewe, sio wewe kuifuata baraka. Tunafuata baraka, lakini tutakaposikiliza na kuyafuata maagizo ya Mungu, zile baraka zinatufuata, zinakuwa zinatujia, hatuhangaiki kuzifuata. Sisemi kwamba usifanye kazi, pambana, kwa sababu Mungu anasema anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo sio ukasema mimi ngoja nikae tu hapa Mungu atanibariki. He, utapotea. Unapaswa kufanya kazi, Mungu atabariki kazi za mikono yako. Mungu ataachilia baraka kwenye kile unachokifanya. Kama ikiwa kinakuingizia shilingi 200, 100, anashangaa kinaingiza siku 500. Sio, kama kinaingiza milioni 1, unashangaa kinaingiza milioni 3, milioni ngapi, inaenda na kuendelea. Kwa sababu gani? Umeyashika na kuyafuata maagizo aliyokuagiza yeye. Sasa ndio hivi, utabarikiwa, baraka zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ni mtumishi wa Mungu Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuifuata na kuyashika maagizo yake anayoagiza leo, ndipo atawatukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata anasema zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema mstari wa 3, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, kwa sababu baraka ya Mungu imekufuata. Baraka ya Mungu ipo juu ya maisha yako. Baraka ya Mungu imeambatana na wewe. Kwa hiyo chochote ambacho utakachoshika, chochote ambacho utakachofanya, popote ambapo wewe utakapokuwepo, Mungu anaachilia baraka. Baraka zinakufuata moja kwa moja. Yaani unakuwa hauhangaiki. Sasa hivi kuna ma school bus. Miaka ile ya kuepoki. Kama kuepoki ilikuwa ni sio kama sasa hivi. Yaani sasa hivi ni school bus zipo za kutosha. Vigezo na masharti ya school bus lazima wewe umelipia kwenye ada ya hiyo shule, lazima wewe umelipia yote, si ndio? Kwa hiyo ile ada ndio inakupa access ya mtoto kufuatwa mahali ambapo upo.
Yaani haijalishi uko wapi, haijalishi umbali uko wewe umbali gani, lakini kwa sababu tu kuna ada yako umeshalipia kwenye school bus, lazima hiyo school bus imfuate mwanao popote pale alipo. Haijalishi ni usiku sana au ni jioni sana, lazima itamfuata na itamrudisha mahali ambapo anapaswa kuwepo. Sasa baraka Mungu ndivyo ilivyo, kwa sababu umeshika na kuyafuata maagizo yake. Kwa popote ambapo utakapokuwepo itakuja baraka, itakufuata baraka. Uwe una yani uwe umetoka upo mashambani si wapi, yani polepole, yani kwa sababu tu una neno la Mungu ndani yako, umeshika yale ambayo Mungu akwambia, unafanya Mungu ambaye akwambia, popote pale ambapo utakapokuwepo baraka zitakufuata. Uwe mjini, kuna watu wanaweza kushangaa hawana pesa, hawana kazi, hawana nini, lakini kwa sababu tu wewe una baraka za Mungu, unaweza ukashangaa unaishi maisha ambayo hata wale ambao wana makampuni yao hawaishi hivyo. Kwa utafanikiwa popote pale ambapo utakuwepo, popote pale ambapo utakaa, popote ambapo utawekwa kuwepo, popote pale ambapo utasimama kuanza maisha yako, kwa sababu tu unaye mwamba wa uzima, unaye Bwana Mungu wa majeshi, yeye ambaye anatajirisha. Utabarikiwa mahali popote, hata kazi yoyote utakaanza kuifanya, chochote utakachotaka kuifanya, chochote utakachoanza kukifanya, unachofanya utaanza kukifanya kwa sababu tu uko na Bwana, kwa sababu tu unafuata yale ambayo Mungu anataka ufanye. Na kwambiaje, baraka zitakuwa juu ya maisha yako, baraka zitaambatana na maisha yako, baraka zitafuatana na wewe nyakati zote, majira yote, siku zote. Utakapoenda kuyashika mausia ya Mungu, utakapoenda kushika maelezo ya watumishi wa Mungu, popote unapokuwepo wewe utakuwa ni mtu ambaye ni baraka. Kama ambavyo Yusufu alikuwa ni baraka katika nyumba ya Potifa, alikuwa baraka katika nyumba ya Farao, alikuwa pia baraka. Kwa sababu gani? Yule mtumishi alikuwa yuko na Mungu wakati wote. Hata Mungu mwenyewe anasema kwamba niko pamoja na wewe, usifadhaike, usiogope. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, ukiwa na maagizo ya Mungu, baraka za Mungu zinakufuata, utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Na maana anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Tumbo lako haitazaa mapooza, watoto wako watakuwa ni baraka. Chochote ambacho utakizaa katika mikono yako, kwenye kazi zako, kitakuwa ni kitu chenye baraka. Anasema na uzao wako utabarikiwa. Uzao utabarikiwa, uzao wa tumbo lako, uzao tumbo lako utabarikiwa, watu wako watakuwa baraka. Yaani kwa kuwa tu umeshika na kuyafuata maagizo ya Bwana, kwa hiyo baraka za Mungu zitakuwa hata katika tumbo, katika uzao tumbo lako. Chochote utakachokizaa, chochote utakachokizalisha, chochote utakachokifanya kitakuwa ni kitu ambacho kimebarikiwa. Kinatoka katika mikono ya mtu aliyebarikiwa, kinatoka katika mikono ya mtu ambaye ni mtu mwenye baraka. Kwa hiyo chochote unachokifanya kitakuwa ni chenye baraka. Anasema pia utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Chochote utakachokifanya katika nchi hii, katika ardhi hii, chochote utakachokifanya kitakuwa ni baraka, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko na baraka, kwa sababu ni baraka, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umebeba kitu ambacho kinazaa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, haitazaa mapooza. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu Biblia hii, soma vizuri, unakutana na mtumishi wa Mungu Elisha. Baada ya kwenda na mtumishi wa Mungu Elia, mpaka Elia anachukuliwa na kisulisuli anachukuliwa na kisulisuli na gari la moto, anapewa vazi analivaa. Anaporudi sasa katika njia ambayo alikuwa ameiendea, anaanza kurudi, anakutana anaona manabii waambia, Bwana, katika nchi yetu hii ni nchi nzuri, ni nchi nzuri, lakini tatizo ni moja, inazaa mapooza. Sio leo inazaa mapooza. Kwa sasa ndio maana nakwambia Mungu, utakaposikiliza maagizo yake na kuyafuata atakutukuza. Akwambia pia uzao wa nchi yako nao pia utakuwa umefanya, Umebarikiwa, uzao wa nchi yako utakuwa umebarikiwa. Na anasema pia na mifugo na maongeo na ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha ukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya baraka hizo zote. Ukisoma mpaka mstari wa 14 unakutana na hizo baraka. Lakini kwa sababu gani? Umeyashika mausia ya Mungu, umefuata njia za Mungu, unatembea sasa na Mungu. Kwa hiyo baraka zetu zipo katika kuyafuata maelekezo ya Mungu na watumishi wake. Angalia watumishi, kuna watumishi wengine wa mchongo, tuna watumishi wengi, kuna watumishi wa Mungu na pia watumishi wa shetani, wote ni watumishi. Kwa hiyo cha msingi kuangalia wale watumishi ambao wanatembea katika neno la Mungu, wanatembea katika roho na kweli, wale watakusaidia, utabarikiwa, utafanikiwa katika ambako yote, utakuwa baraka kwenye kila eneo, utakuwa baraka kwenye kila sehemu, kwa sababu umeyafuata mausia yanayotoka kwa Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Haya maneno waliambiwa wana wa Israeli. Sio kwamba Mungu alisema moja kwa moja, hakusema na wana wa Israeli moja kwa moja, ila Mungu alisema na wana wa Israeli kupitia Musa. Kwa tafuta Musa wako wewe ambaye atakufundisha vizuri kwenye kanisa au kwenye madhabahu utakaokuwepo. Angalia huyo Musa anayekuongoza wewe ni Musa sahihi, kwa sababu kuna kina Musa wengine sio sahihi, watakupoteza. Kwa hao walikuwa na Musa wao ndio aliwaongoza vizuri, akawapa maagizo yote ambayo Mungu alikuwa anawaambia, wakiyafuata hayo watakuwa baraka. Na wewe tafuta Mungu ambaye atafuta madhabahu ambayo itasema kweli, Mungu atasema nao, na kwa hao utafanikiwa, na kwa hao utainuliwa. Kwa sababu Mungu anasema kwamba mtu tuwasikize hao watumishi wake, ndivyo mambo yetu yatafanyaje, yatathibitika. Ilikuwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye alipambana, alihangaika, Yehoshafat alipambana, akaambiwa yale ambayo alipaswa kufanya, wakafanya, Mungu akawasaidia, wakabarikiwa kwa kushinda hata vita za adui zao. Mungu ameona kubariki sana mtu wa Mungu na kuombea kwa jina la Yesu ukawe baraka kwenye kila eneo kwa kuyashika maagizo ya Mungu ambayo anakuagiza leo. Familia yako, watoto wako, biashara zako zitafanikiwa sana na utakuwa mwenye baraka, na katika hizo baraka utapata huu utajiri, kwa sababu Mungu mwenyewe anaachilia baraka, anaachilia utajiri katikati ya baraka. Haachilii utajiri Mungu, anaachilia baraka, anaachilia utajiri ndani ya baraka. Umeelewa? Mungu haachilii utajiri tu, Mungu anaachilia utajiri kupitia kwenye baraka. Yaani ukiwa na baraka za Mungu umepata utajiri wake. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.